Oh, you are wonderful.
You are worthy, O Lord.
Oh, you are wonderful. You are worthy.
O
Oh, you are wonderful.
You are worthy, O Lord.
Oh,
You are wonderful. You are worthy, O
Oh, you are wonderful.
You are worthy, O
Lord. You are wonderful. You are worthy,
O Lord.
Baba, ninakushukuru sababu ya neno lako. Pokea sifa kwa sababu ya neno hili siku ya leo. Baba, mimi ni mnenaji tu. Tumia ulimi wangu upate kunena na kanisa lako. Tumia ulimi wangu upate kufikia mtu aliyekuwa tayari kupokea neno lako siku ya leo. Mimi ni kiumbe tu Bwana, ambao mimi ni bure. Hata siku moja sitakuwa katika dunia hii, lakini watu watabaki kukuabudu wewe Yesu Kristo, watabaki kukuabudu wewe Mungu wa mbingu na nchi, watazidi kukuamini wewe Mungu uliumba mbingu na nchi. Basi unitumie upendavyo Bwana, kwa muda huu niko hapa Bwana, unitumie kwa njia ya ajabu, nitumie kwa njia hutawahi kunitumia tena. Baba, nataka nikuone siku ya leo, kila hila mwovu shetani isipate nafasi tena. Uwezo wako ndio kachukue na ushukani, ili watu wote wakusikie wewe Bwana, wakupende na wakufuate. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Nataka tusome neno la Mungu.
I want us to read the word of God.
Ni inakuwa wiki ya baraka.
It has been a blessed week.
Tumetembea hapa na pale, tumeona wema wa Bwana.
We have moved from place to place. We have seen the goodness of the Lord.
Haleluya! Na tunatembea ni mwaka wa 2023.
Hallelujah. And we are walking in 2023.
Tunatembea katika mwaka mwingine.
We are walking in another year.
Haleluya! Ndio maana Bwana alinipatia neno juu yako.
Hallelujah. That's why God gave me this word for you.
Inasema hivi: mwaka mpya, mambo mapya.
It says this: new year, new things.
Mwaka mpya, mambo mapya.
New year, new things.
Na Bwana akaweka ndani ya moyo wangu nikwambie namna gani utaenda katika mwaka hii, namna gani utaenda katika mwaka huu.
And God gave me this word in my heart to tell you how you're going to go into this year. How you're going to go into this year.
Maana yake mimi ni chombo tu, nisaidie mtu aone vile atatembea katika mwaka mpya.
It means that I'm just a vessel. Help me somebody so they can see how they're going to walk into this new year.
Na yale Bwana alinipatia maandiko katika kitabu ya Ufunuo,
And what God gave me in the book of John,
Ufunuo wa Yohane, Ufunuo Revelation.
Revelation of John.
Ufunuo wa Yohane ni kitabu karibu na mwisho huko. Ufunuo wa Yohane,
Revelation.
Ufunuo 21.
Revelation 21.
Nitasoma mstari ya kwanza na ya pili.
I'll read first and second.
Kama ukupanda utasoma.
If you're there, you're going to read.
Soma mama, nianzie wewe.
I'm going to read. Revelation chapter 21, verse 1 and 2. It says, "And I saw a new heaven and a new earth. For the first heaven and the first earth were passed away, and there was no more sea. And I, John, saw the holy city, New Jerusalem, coming down from God out of heaven, prepared as a bride adorned for her husband."
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Amen. Nenda tena katika kitabu ya Wakorinto sura ya pili,
Amen. I'm also going to go in the book of 2 Corinthians.
Wakorinto wa pili 12, Wakorinto wa pili
2 Corinthians
sura ya 12 mstari ya pili na ya 4.
22, 2 and 4.
Sura ya 12 chapter 12
12. 2 Corinthians chapter 12,
2 na 4.
2 and 4.
Anza kusoma.
And I'll read. I knew a man, that's verse 2.
I knew a man in Christ about 14 years ago, whether in the body I cannot tell, or whether out of the body I cannot tell. God knows. Such an one caught up to the third heaven. Verse 4, how that he was caught up into paradise and heard unspeakable words, which it is not lawful for a man to utter.
Amen. Na namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijue, kwamba alikuwa nje ya mwili sijue, Mungu ajua. Mungu huyo aliyenyakuliwa, mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Nami namjua mtu huyo kwamba alikuwa katika mwili sijue, kwamba alikuwa nje ya mwili sijue, Mungu ajua. Ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika. Napenda ukiwa na Biblia pika kila kisari pale. Akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu ayanene. Amen.
Amen.
Nafikiri kwa mtu mwenye kuwa na masikio tu ya kimwili
I understand for somebody that just has bodily ears,
hata sikia na mambo nataka kusema,
they're not going to hear what I'm trying to say.
lakini napenda mtu atoke kile kiwango iko nayo
But I want somebody to live from the level that they're at and go to a different level.
ende kiwango kingine. Hiyo ndio mambo nataka kuzungumzia, sababu kila wakati katika maisha tunazoea maneno ya kawaida.
That's the things that I want to talk about. Because all the time in the world we're used to the normal things.
Na siku ya leo Bwana akupenda nielezee mtu maneno ya kawaida, nielezee mtu maneno ambayo anaweza kusema yuko nasema ni kweli ama sio kweli.
And today, God did not want me to say the normal things. He wanted me to tell someone so that you'll say, is this true? Is this not true?
Ni habari ya ufunuo.
It's the word of revelation.
Na hiyo habari ya ufunuo Mungu Yesu Kristo alimpatia Yohane
The word of revelation that God gave to John,
ilikuwa ni mambo yenye itakuja.
it was something that's going to come.
Mambo itakuja katika siku zinazokuja.
Things that are going to come in the later days.
Maana yake hata nijiweke niko mbali sana na niko naona mbali sana, na mwaka huu tunaanza, Bwana amenituma nielezee mtu asione tu hapa, uone kule mbali.
Let me put myself very far. And I'm seeing very far. And this year that we're studying, God told me to tell someone, don't just look right here. Look farther.
Unapoona mbali na utaenda mbali.
When you see farther, you're going to go farther.
Na Yohana akawa anaonyesha mambo itakayokuja masiku zinazokuja.
And John was trying to show things that were going to come days to come.
Maisha tunayoyaishi hatuishi tu sababu ya leo.
The life that we live today, we don't just live it for today.
Kuna watu wanafikiri wanaishi tu leo.
There are people that think that they're just living for today.
Hauishi tu leo, unaishi leo, unaishi kesho, unaishi ile siku ingine.
You're not living just for today. You're living for today. You're living for tomorrow. And you're living for the day after.
Manake maisha yako ukiwa unafikiria, fikiria ya leo, fikiria ya kesho, fikiria ya siku zinazokuja.
So your life, when you keep thinking, think about today, think about tomorrow, and think about days after.
Na wewe kufanyikiwa juu ya mambo yanayokuja,
And for you to be able to succeed for those things that are coming, first thing, forget.
jambo la kwanza, sahau. Haleluya.
Hallelujah.
Sahau yaliyopita, uanze kuangalia mpya.
Forget those that passed. Start thinking about the new things.
Njoo Bwana akanieleza ya kwamba uwe kama mtoto.
So God told me to tell you, be like a child.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajua mtoto ni nani?
Do you know who's a child?
Mtoto ukimpiga sahihi
A child, when you beat them right now, they're going to go.
anaenda tena anarudia, anasema mam.
Then they come back. They say, Mommy.
Kama alikuwa mtu mkubwa angefanya hata siku mbili kisha ukasirika.
If he was an adult, they will even stay 2 days and they're upset.
Njoo Yesu akasema kwamba ili murithi ufalme wa Mungu
That's why Jesus said, for you to be able to inherit the kingdom of God, be like little children.
mukae kama watoto wachanga. Na siku ya leo nataka kugusia maisha yako kufanikiwa
And today, I want to say something about you succeeding in this new year.
katika mwaka hii. Sahau yaliyopita, fanya kama vile mtoto anayesahau mambo yote yaliyopita na anaangalia mambo yote mpya.
Forget what passed. Act like a child. That they forget everything that passed. And they're just looking for the new things.
Kama vile Yohana amesema, nikaona, nikaona.
Just like John said, I saw, I saw.
Nataka uanze kuona.
I want you to start seeing.
Akaona mbingu mpya.
They saw the new heaven.
Kwa kuona mbingu mpya, hautakuwa na akili yako, hautakuwa na mawazo yako, kutakuwa akili yako inaenda mbali, inaenda kiwango ya juu.
For seeing a new heaven, you don't need to have your own mind. You don't need to have the mind that you have now. Your mind is going to be going very far. It's going to be going to a different level.
Ndio naanza kuona mambo mapya.
And that's when you're going to start seeing new things.
Yohana akasema, nimeona mbingu.
John said, I have seen heaven.
Hiyo mbingu iko natoka juu, iko nakuja isha kutengenezwa.
I have seen it coming from up, coming down, being made.
Tangaza na uone mambo mapya.
I am announcing, may you see new things.
Na kutangazia uanze kuona mambo mapya kuanzia siku ya leo, sababu tunaishi leo, kesho na siku zinazokuja.
I am announcing, may you see new things. Starting from today. Because we live today, tomorrow, and all the days after.
Katika zile masiku zinazokuja, uanze kuona mambo mapya, uanze kuona mbingu mpya, uanze kuona mafanikio mpya.
And the days that are coming, may you start seeing new things. May you start seeing new heaven. May you start seeing new successes.
Hautaiona kama uko katika maisha ya kawaida.
You're not going to see it if you're in a normal life.
Nasema jambo la kwanza, sahau yaliyopita.
I am saying the first thing, forget those that pass.
Jambo la pili, one mambo katika mwelekeo mpya.
Second thing, start seeing new things.
Anza kuona mambo katika mwelekeo mpya.
Start seeing things in new ways.
Hiyo inamaanisha usione vile ulishinda mwaka jana, anza kuona vile utafanikia mwaka huu.
That means don't see the way you did not succeed last year. Start seeing how you're going to succeed this year.
Watu wengi wanakosa kufanikiwa sababu moja tu, sababu anaangalia jana nilijaribu na leo nitajaribu, ni kama haitaendelea.
So many people are not succeeding because of one thing. Because they're seeing yesterday I tried, and today I will try, like it's not going to happen.
Jana imepita na mambo yake yote imepita.
Yesterday has passed, and all its things have passed.
Mwaka jana umepita na mambo yake imepita.
Yet the last year has passed, and all its things have passed.
Mwaka huu ni mwaka mpya na mambo mapya.
This new is a new year and new things.
Ambia mtu mwaka huyu ni mwaka mpya na mambo mapya.
Tell someone, this is a new year. It's a new year with new things.
Kama jana ilikuwa mbaya, leo itakuwa juu.
If yesterday was bad, today is going to be good.
Kama jana iliharibika, leo itakuwa salama.
If yesterday was terrible, today is going to be great.
Hiyo ndio sababu ninapokuwa natembea lazima nisimame.
That's why when I keep walking, I keep stopping.
Acha nisimamie pale nikuelezee.
Let me stop right there and tell you.
Nikiwa naenda nafika mahali nasimama, niangalie nyuma kwa natoka, nilikosa kufaulu.
Every time when I'm walking, I get to somewhere, I stop. I look back where I came from. I did not succeed.
Sababu gani?
Why?
Labda nilipatia muda wangu kwa mambo yasiyokuwa kawaida.
Maybe I gave my time to other things.
Sasa nataka kuanza mambo mapya na mambo mwaka mpya.
Now I'm going to start new things and new year.
Nini nitafanya ikuwe salama?
What am I going to do to make it better?
Haleluya!
Hallelujah.
Kama haupangi, maisha yako itabakia kawaida, maisha yako haitaendelea.
If you do not plan, your life is going to stay the same. Your life is going to stay the same.
Utakuwa tu mtu wa kulialia, mtu wa shida, mtu asiokuendelea.
You're going to be someone that keeps crying, someone that has problems, someone that's not succeeding.
Jambo la tatu, kupanga ni kitu ya maana sana.
The third thing, to plan is very important.
Kupanga ni kitu ya maana sana.
It's very important to plan.
Unakaa unapanga, unasema mwaka jana nilijaribu hivi, haikuwezekana.
You say you plan. You say last year I tried like this, it did not succeed.
Wakati unataka kupanga hii ya mwaka mpya, sasa hapo unaanza kuona mambo ya juu, unaanza kuona mambo ya mbali, mambo makubwa, mambo ambayo haujawahi kufanya, mambo ambayo haujawahi kufikiria kama itafanyika, na haya mambo itakuja kukamilika.
This time I'm going to start like this because of the new year. That way you start seeing things in a different view. You start seeing them from a far place. Great things. Things that you did not even do before. Some things you did not think would ever happen. And these things will come to pass.
Hiyo ndio Yohana alikuwa anaona.
That's what John said.
Alikuwa anaona mambo ya mbali ambayo hatujue siku itafika,
He was seeing things that are very far, that we did not know which day they're going to come.
lakini Mungu akamuonesha.
But God was seeing that.
Hivyo hivyo na baraka yako.
The same way your blessings, hallelujah, your blessings are going to come like a bride that has
Haleluya! Baraka yako inakuja kama bibi harusi aliyepambwa na anaanza kuya kwako.
been decorated, and they're starting to come to you.
Baraka yako inakuja.
Your blessings are coming.
Ni wewe wa kuangalia namna gani utaifikia.
You are the one to see how you're going to get to them.
Nasema ni wewe wa kuangalia namna gani utafikia.
You are the one to start seeing how you're going to get to them.
Kama wewe unatosheka,
If you are successful, you feel like it's enough, your blessing is going to stay right there.
ile baraka utabakia tu pale. Narudia kusema, kama wewe unatosheka ile ulipata,
I am going to repeat again. If you feel like you're satisfied with what you have, you're not going to go ahead.
hautaendelea mbele, hautaona mambo mapya.
You're not going to see new things.
Sababu gani?
Why is that?
Kutosheka ni adui wa maendeleo.
Because being satisfied is the enemy of success.
Maana yake kusema nimetosheka tu vile niko,
If you say that I'm just comfortable the way I am, you're not going to succeed.
hautaendelea. Hiyo ndio sababu Yesu Kristo mwenyewe alikuwa siku zote na wanafunzi,
That's why Jesus Christ himself, all the days he was with his disciples, walking with them, going on this side, going on that side.
akitembea nao, anaenda nao huku, anaenda nao huku, lakini ikafika mahali, napenda hiyo mahali sana, napenda hiyo mahali sana.
But it got to a time, I like that word very much. I like that word very much.
Yesu akasimama akasema, tumetembea na nyinyi masiku mingi.
Jesus stopped. He said, I have been walking with you guys all these days.
Hata niseme kwa namna nyingine, mwaka jana nilikuwa na nyinyi, ile mwaka ile nilikuwa na mwei.
Let me say it in a different way. Last year I was with you guys. The other year I was with you guys.
Sasa nataka kuanza na mwei mwaka ingine.
I want to start this new year with you guys too.
Watu wanasema nini juu yangu?
What are people saying about me?
Hata nipatie jina hiyo maneno.
Let me give that word something.
Evaluation.
Evaluation.
Evaluation ama kipimo.
Evaluation. Evaluating yourself.
Munipime sasa, munipime sasa.
Evaluate me. Evaluate me.
Kila mwanadamu anahitaji kujipima.
Every human being needs to evaluate themselves.
Kila mwanadamu mwenye kutaka kwenda mbali anapasha kujipima.
Every human being needs to evaluate themselves. If you want to go far, you need to evaluate yourself.
Simama kwanza mahali, angalia watu wanasema nini juu yangu, sababu siku hiyo mimi napenda kusema maneno sana.
Stop somewhere. Look. What are people saying about me? Because that day, I like saying these things very much.
Kama Yesu alikuwa mkora, angesema wewe si ulikuwa mkora Bwana, hata hatukuwa najua wewe ulikuwa muongo Bwana.
Because that day, if Jesus Christ was a thief, they say, oh, you're a thief. We did not even know it. You are such a liar.
Lakini siku hiyo walimueleza Yesu kweli yeye ni nani.
But that day, they told Jesus Christ who he truly was.
Katika maisha ya mwanadamu lazima tujipime, nimefikia kiwango gani?
In the life of a human being, you have to evaluate yourself. I am at a certain level.
Naweza kwenda tena mbele zaidi ya vile nilifanya hapo?
Can I go forward? Can I go more where I'm from?
Ukitaka kufanyikiwa, tarajia kwenda mbali sana.
If you want to succeed, expect to go very far.
Uangalie mambo makubwa, yale mambo ambayo haujawahi kufikia.
Expect to see bigger things, things that you did not even think about.
Hiyo ndio sababu hata makampuni kubwa kubwa,
That's why even the big companies,
makampuni shofanya pesa mingi sana.
the companies that have made so much money, oh, the companies that have made so much money, they keep sitting.
Oh, makampuni shofanya pesa mingi sana, banakuwaka wanakaa wanasema mwaka umemalizika, ndio tulifanya pesa mingi, tulifanya faida, lakini mwaka huu tufanye namna gani tupate zaidi kuliko mwaka jana?
They say the year has finished. Yes, we made a lot of money. We did make a lot of profit. But this year, what are we going to do to make more than last year?
Unajua kuna watu hawafanye vile.
Do you know that there are people that do not do that?
Haleluya!
Hallelujah.
Unajua kuna watu katika maisha yao wafanye vile.
You know that there are people that do not do that.
Kama kampuni ilikuwa na pesa mingi,
If a company that has a lot of money, they say, yes, we made a lot of money last year, but we want it this year to do even more.
banasema ndio tulifanya mingi mwaka jana, lakini tunataka mwaka huu tufanye tena zaidi kuliko mwaka jana. Banaanza kupanga, banasema wengine wanasema ma strategy sasa.
They start planning. Some of them start strategizing.
Anaanza kupanga sasa, tutafanya nini?
They start planning. What are we going to do?
Hata maisha kwa Ukristo inahitaji hivyo,
Even your Christian life
Amen.
hata maisha kwa Ukristo inahitaji hivi.
needs that. Your Christianity life needs that.
Amen.
Sababu gani?
Why?
Kuna Wakristo wengi weko tu kiwango moja,
Because there are a lot of Christians, they are still at the same level. They're not going forward.
hawaendelee, hawarudi nyuma.
They're not going back.
Anasema tu nishakuamini,
They just say, oh, I'm just right here.
nishakuamini Yesu, aya yangu imemalizika, ninangoja kwenda mbinguni.
Oh, I have believed in Jesus Christ. Oh, I have done believing in Jesus. I am just waiting to go to heaven.
No, siende mbinguni hivyo, siende mbinguni hivyo.
No, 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 no. You cannot go to heaven like that. You are not going to heaven like that.
Kuna mambo ya kufanya tena hapa.
There are things that you still have to do.
Hata kama wewe ni Mkristo,
Even if you're a Christian,
evaluate maisha kwa Ukristo.
evaluate your Christian life.
Haujafikia kiwango ya mwisho.
You are still not at the end.
Hata mimi sijafikia, wa ndugu.
Even myself, I have not succeeded.
Nendelea kuangalia mwaka huu katika Ukristo wangu ni wapi naweza tena kuongeza.
I am still evaluating this year in my Christian level. What can I increase?
Hata wewe unahitaji kuongeza.
You also need to increase something.
Kama ulikuwa na kesha mara moja kwa mwaka,
If you used to kesha one time a night, add 2 nights.
ongeza siku ya pili. Kama ulikuwa unafunga siku moja, ongeza siku ingine.
If you used to fast one day, fast the second day.
Vile vile katika maisha yako ya kazi yote unafanya, uangalie mahali ulikuwa, angalia hiyo mbingu mpya, angalia vile yapasha kuanza kuja.
Same way in your personal life, all the work that you do, you need to see where you were and look at the new heaven. Look at the new heaven, the way it's supposed to start coming.
Unasema inahitaji kuona ya mambo makubwa ipate kunifikia, na haya mambo timia, mambo inatimia ikiwa utaiamini ya kwamba itafanyika hivyo.
The new things that you need to start coming. And these things will come to pass. These things will come to pass. If you believe that are going to happen.
Ukiniona hivi niko hapa, kuna wakati nilikuwa kumsitu
If you see me like this, this time that I was in the forest, in a forest, and I don't like not telling people this, because when I was fighting Congo, I was in a forest.
kwa pori, na sipendea kukosa kuelezea watu. Wakati ile vita Kongo iliingia, nilijipata niko kwa pori, niko kwa msitu.
I was in the forest.
Kitu siwezi kusahau,
Something I could never forget.
kuna wakati nilikuwa naenda kwa fani, hakuna watu tena.
There was a time where I was where there's nobody.
Naangalia mimi tabakiaka mpori masiku yote,
And I'm just looking, am I going to be here the whole life?
muhimu msitu tabakia miaka yote,
My whole life, am I going to be in this forest?
hakuna njia nitaenda kuona familia yangu.
There's no way that I'm going to go see my family.
Kitu nilikuwa nafanya, nikienda mahali pa peke yangu mwenyewe, ninapiga magoti chini, nainua macho juu, namuuliza Yesu, siku ngapi nitakaa kwa hiyo msitu?
One thing that I used to do, when I went to somewhere where I'm by myself, I would kneel down. I would lift my eyes up and say, God, how many days am I going to be in this forest?
Na wakati niko naangalia juu, haleluya, wakati niko naangalia juu, naona mawingu iko natembea,
And when I'm looking up, hallelujah, when I'm looking up, I see the clouds moving.
kama vile Yohana aliona mawingu.
Just the same way that John saw the clouds.
Naona mawingu iko natembea, Na roho yangu inaenda katika mawingu.
I see the clouds And my heart goes into those clouds.
Akili yangu yote inaenda hapo juu.
My mind goes into all those clouds. And I say, just the same God that can make me even go into those clouds.
Ninasema huyo Mungu kama anaweza kufanya na mimi niingie hata katika hii mawingu. Na mimi niende kule kote mawingu iko natembea.
And so I can move until where the clouds are going.
Ninatangaza na wewe uende mahali kote mawingu iko naenda.
I am announcing, may you move as the clouds move.
Na wewe utembee mahali hauwezi kufika.
May you walk these places that you don't think you would ever get there.
Na ile mambo ilikuja kutimia katika maisha yako.
And those things came to pass.
Kuna mtu unaweza kuona tu niko pale sababu niko hapa.
There's someone else that may think that, oh, just because I'm here, but just try and remember where I was.
Kumbuka pale pale nilikuwa nikiwa kwa msitu, nikiangalia vile mawingu iko natembea.
When I was in the forest, I was looking at how the clouds are moving.
Na mimi najiona kama na mimi naweza kuwa hapo
And I just feel like I can be there too. I can move and go farther.
niende mbali. Unajionaka na wewe kwenda mbali?
Are you seeing yourself going far?
Oh, unajionaka kwenda mbali?
Oh, do you see yourself going far?
Ama unajionaka tu uko hapa?
Or do you just see yourself at the same level every day?
Uko tu kawaida kawaida.
You just see yourself that you're normal every day.
Nimekataa.
I refuse that.
Nimekataa.
I refuse that. I refuse that.
Nimekataa.
I refuse that.
Nimekataa.
I refuse that.
Nimekataa. Lazima niende mbali.
You need to go far.
Lazima niende mbali.
I have to go far. I am announcing that you may you go far too.
Ninatangaza na wewe lazima uende mbali. Usijione tu wa kawaida.
Don't just look at yourself as a normal person.
Hiyo ndio maana Bwana akanipatia neno hili.
That's why God gave me this word.
Akasema Yohana alikuwa katika ulimwengu wa rohoni.
He said when John was in the spirit world.
Pointi nyingine ndogo ya kwanza.
Another point that I'm going to add to that.
Katika maisha yako anza kuona mbali, usione tu karibu.
In your life, start seeing far. Don't just see right here.
Katika maisha yako anza kuona mbali, usianze kuona karibu.
In your life, start seeing far. Don't just see right here.
Hiyo ndio sababu nchi unakaa
That's why in this country that you live in, they love it very much.
wakaipenda sana. Wale walitutangulia wakasema tunahitaji kuanza kuona mbali sana.
Those that came before us, they say we need to start seeing very far.
Haleluya!
Hallelujah.
Tunahitaji kuanza kuona wapi?
We need to start seeing very far.
Mbali sana. Kama hawa watu walifikiria hivyo, kwa nini waweze kufikiria hivyo?
If those people thought like that, why can't you think like that?
Wakafanya nini?
What did they do?
Wakabeba kwa pesa yao. Uko na pesa pale, mnionyeshe.
They took all their money. Do you have money? Show me money if you have it.
Kwa ile pesa yao wakabeba, wakatia ndege moja tai.
In all their money. They took it and they take a plane.
Tai, tai. Tai.
Oh, an eagle.
Amonake hiyo pesa. Pesa wa Marekani.
Did you not see the money?
Banatia hapo tai. Hata wanamtia kwa bendera yao.
They put an eagle on it. They even put it on their flag.
Sababu gani wanatia tai?
Why is that?
Sababu huyo tai
Because that eagle,
ni mundege anaona mbali sana.
it's a bird that sees very far.
Haleluya.
Hallelujah.
Unataka kuendelea? Nimesha hiyo maneno.
Do you want to keep going ahead?
Nimesha maliza maneno.
We don't need the money anymore.
Unataka kwenda mbali?
Do you want to see very far?
Ona mbali kama tai.
You need to look as far as an eagle.
Tai anaona mbali sana.
An eagle sees very far.
Na huyu tai anakimbia mbio sana.
And this eagle, they run very fast.
Hii nchi siko naona mbali.
This country, they see very far.
Hii nchi siko naona mbali.
This country, do they not see very far?
Na siko nakimbia mbali sana.
And do they run very far?
Kwa nini maisha yako unataka tu ibakie kawaida?
Why is your life, you just wanted to stay at the same place?
Kwa nini maisha yako unataka tu ibakie kawaida?
In your life, you just wanted to stay at the same place.
Ninafikiri nakutajia mambo makubwa mingi.
I think I have said very great things for you today.
Na ile maneno nakutajia ni sababu ya kukusaidia ufanyikiwe katika mwaka huu.
And the things that I have said, it's because to help you so you may succeed in this year.
Haya maneno yote nimekueleza ni sababu ufanyikiwe katika mwaka huu.
The things that I have told you, it's because you may succeed in this world.
Kwa wewe kufanikiwa, anza kuona mbali.
For you to be able to succeed, you need to start seeing far.
Anza kuona mbali.
You need to start seeing very far.
Usione tu leo asema oh, nimekula tu, oh, nimesha kushiba, hata sina kile nitafanya tena.
Don't see just right here. Oh, I just ate. Oh, I am full. Oh, I don't have anything else to do.
Unajua kuna watu akisha kushiba anaona mambo yote yanakuwa mzuri.
You know, there are people that just see when they're full, they're like, okay, I'm done. Everything is done.
No, mimi siriziki tu nakula.
No. You cannot just be succeeding because you just ate.
Nikila nipate na wakati ya kutafakari mengine makubwa sana.
When I eat, I also have time to think about bigger things.
Fikiria mambo makubwa.
Think about bigger things.
Sahau ya jana, uanze kufikiria ya leo.
Forget about the past and start thinking about the future.
Anza kuona mambo makubwa.
Start seeing things that are bigger.
Ona mbali kama tai.
Start seeing farther like an eagle.
Na mambo mengine ina kusaidia kufanikiwa.
And something else to help you.
Jambo la kwanza, kuamini Yesu Kristo.
First thing, believe in Jesus Christ.
Usimwamini tu Yesu Kristo katika mambo madogo madogo.
Don't just believe Jesus Christ in the small things.
Haleluya. Kuna watu wanamwamini tu kutu mambo tudogo tudogo.
Hallelujah. There are people that just believe Jesus Christ in the small things.
Unipatie tu omenani.
Oh God, just give me small fish to eat.
Haleluya. Nipe tu omena, nikipata omena naita.
Hallelujah. Just give me small fish. If you give me small fish, I'm good.
Sutarajia mwelezee wakati mmoja asema sitaki tu omena.
At least sometimes tell God, I just don't want small fish.
Unataja ile mambo makubwa makubwa.
To say the bigger
Maana yake unaanza kuinua imani, unaanza kuona mbali.
Because you start lifting your faith, you start seeing very far.
Nasema jambo la kwanza, amini Yesu Kristo kwa mambo makubwa.
The first thing, believe in Jesus Christ for bigger things.
Ile inasemekana katika Luka 1 mstari ya 37.
That's in Luke 1:37.
Inasema mambo yote inawezekana kwa mtu anayeamini.
It says all things are possible for those who believe.
Jambo la pili, kwa kufanikiwa katika mwaka huu, chukua nafasi ya kipekee.
The second thing, to be able to succeed in this year, take a personal time.
Haleluya.
Hallelujah.
Chukua nafasi ya kipekee uanze kuevaluate mahali umetoka na mahali uko nenda.
Take a personal time. Start evaluating yourself, where you came from and where you're going.
Na ile wakati wa kipekee ni wakati wa kupanga ile mambo makubwa ambayo unatarajia katika maisha yako.
And that personal time, it's time for you to start planning the big things that you're expecting in your life.
Jambo la tatu, kukaribisha Roho Mtakatifu.
The third thing, welcome the Holy Spirit.
Katika Yohane 14:26
In John 14:26,
Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu,
the Bible says that the Holy Spirit is a teacher.
anatufundisha.
He teaches us.
Maana yake kuna mambo haujui.
There are things that you don't know.
Haleluya. Kuna mambo wewe na mimi hatujui, lakini tukimkaribisha Yesu Roho Mtakatifu ataanza kutufundisha.
Hallelujah. There are things that you and I, we don't know. But when we welcome the Holy Spirit, He's going to teach us.
Jambo la nne, soma neno la Mungu.
The fourth thing, read the Word of God.
Nataka mafanikio ndani ya maisha yako mwaka huu.
I want you to succeed in your life this year.
Nataka mafanikio ndani ya maisha yako mwaka huu.
I want you to succeed in your life this year.
Acha nikukumbushe kidogo.
Let me remind you a little bit.
Watu wengi hawaendelee mbele sababu wameona wametosheka.
So many people are not succeeding because they feel like they're satisfied.
Anasema niko tu sawa hivi unaniona.
They say, I'm just okay where I am.
Mimi siko sawa.
We're not okay.
Mimi siko sawa.
We're not okay.
Niko na mambo mengine mengi nataka kuyaona.
There are so many other things that we need to see.
Na katika yale mambo mengi lazima tuzingatie ya mambo ine.
And those things that we need to see, there are four things that we have to consider.
Amini Yesu Kristo kwa mambo makubwa, kwa sababu mambo yote yanawezekana kwa yeye mwenye kuamini.
Believe in Jesus Christ for bigger things. Because all things are possible for those that believe.
Chukua wakati wa kipekee, wakati wa meditation, wakati wa evaluation na kupanga mambo mapya.
Take a personal time to meditate, time to evaluate yourself, and to plan good things.
Jambo la tatu, Roho Mtakatifu mwalimu awe msaada wako, sababu ukijitenga kama vile Yohana alijitenga,
The third thing, invite the Holy Spirit. May He be your helper. Because if you separate yourself,
Roho Mtakatifu ataanza kukuongelesha.
the Holy Spirit is going to start talking to you.
Jambo lile la nne, soma neno la Mungu.
And the fourth thing, read the Word of God.
Neno la Mungu iwe msaada wako, iwe mwalimu wako, tembea nayo.
The Word of God. Let it be your helper. Let it be your teacher. Walk with it.
Kuna watu mwaka jana paye Biblia kusoma ni mpaka kama anakuja kanisani.
There are people last year, for them to read the Bible, it's just when they come to church.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwaka hii nataka kwenda mbali, nataka kuanza mambo mapya, iwe msaada wako.
This year, I want to go far. I want you to start new things. Let it be your helper.
Acha nimalizie.
Let me finish by saying,
Kuna mambo hata serikali haiwezi kuelezea.
there are things that even the government cannot tell you.
Kuna mambo hata kampuni unatumikia haitakuelezea.
There are things that even the company that you work for cannot tell you.
Ni ile mambo unafanya chini chini,
The things that are being done at the bottom.
unaona tu matokeo inakuwa mazuri, ndio inakuelezea.
You just see the results. That's what I'm telling you.
Wakati watu wanakaa pembeni wakipanga, wakimeditate, wakievaluate, wakiulizana maswali, wewe hauko, unakuja kuona tu mambo yanalipuka.
When people are sitting aside and they plan and they meditate and they evaluate, they ask themselves questions. We are not there. You just come and see, oh, things happened.
Hivyo hivyo na wewe katika maisha yako, chukua ya mambo ine.
The same thing in your life. Take these four things.
Haya mambo ine watu hawataiona ukifanya, lakini siku itatokea
These four things. People are not going to be seeing you doing them. But when it comes to pass, it's going to be a good help for you.
itakuwa yako ya faida. Ninamalizia.
I am done.
Paulo akasema, ninajua mtu mmoja, huyo mtu alienda katika mbingu ya tatu.
Paul said, I know one person. That person, they went to the third heaven.
Mimi nilienda tu pai moja, niliona mawingu yanatembea.
I only went to the first one where I saw the clouds moving.
Na mimi mwenyewe niko naona Mungu alinipeleka mbali.
And I already see that God took me very far.
Nikiwa naona ile mawingu ya kwanza tu ile.
When I saw just the first cloud.
Lakini huyu mtu alienda na wingu ya pili na wingu ya tatu.
But this person went to the second cloud and the third cloud.
Hii inamaanisha kiwango yako ya kiroho ikienda juu sana,
What this means, the level that you are, if it goes up,
spirito yako ikienda juu sana, na katika ulimwengu wa kiroho, ulimwengu tunakuona utaenda juu.
your spiritual world, if it goes higher, if it goes higher, even in the physical world, you're going to be elevated.
Nafikiri hujasikia
I feel like you have not heard me.
kama katika ulimwengu wa kiroho unaenda juu sana,
If you raise yourself in your spiritual world, even in your physical world, we're going to see you going up.
hata katika ulimwengu wa kimwili tutakuona unaendelea. Kuna watu wengi wanafikiri hata mambo yanatokea tu kimuujiza hivi.
There are people that just feel like things just happen miraculously.
Kuna mambo tendeka kwa siri naonekana kwa wazi.
There are things that happen in secret, and you see them in Plain sight.
Basi nimetangaza kuanzia siku ya leo, mambo mapya tendeke katika maisha yako.
And I'm announcing today, may new things happen in your life.
Mwaka huu uwe mwaka wa mafanikio.
This year, may it be a year of success.
Mwaka huu Mungu akupeleke mbali.
May God take you far this year.
Mwaka huu Mungu akuinue.
This year, may God lift you up.
Mwaka huu Mungu akufungulie milango iliyo imefungwa.
This year, may God open new doors that had been closed for you.
Mwaka huu Mungu akupatie amani ambayo haukuwa nayo.
This year, may God give you peace that you did not have.
Mwaka huu Yesu akupatie furaha, akupatie mambo ambayo haujawahi kupata, mambo ambayo masikio yako haijawahi kusikia, mambo yako ambayo macho haijawahi kuona.
This year, may God give you happiness. May He give you things that you never got before. Things that your ears never heard. Things that your eyes never saw.
Sitakuwa tena vile,
Sitarudi tena vile.
oh, sitarudi tena vile.
Sitarudi kuwa vile.
Oh, Bwana amenikumbuka.
Sitarudi kuwa vile.
Oh, sitarudi kuwa vile.
Sitarudi kuwa vile.
Mwaka huu ni mwaka wa Bwana.
Ni mwaka wa Bwana, Bwana amenikumbuka. Nahisi moyoni mwangu, Bwana amenikumbuka. Mwaka jana niliteseka, sitarudi pale tena. Ni mwaka wa Bwana, amenitendea mengi. Nahisi moyoni mwangu, Bwana amenikumbuka. Mwaka jana niliteseka, sitarudi pale tena.
Sitarudi pale tena.
Sitarudi kuwa vile.
Anza kumwelezea Bwana, sitaki kuwa kama mwaka jana.
Start telling God that I don't want to be last year.
Kama mambo haikufanikiwa mwaka jana, mwaka huu ikafanikiwa.
If things did not succeed last year, this is going to be a new year.
Kama mwaka jana nilipitia shida, mwaka huu mambo ipate kuwa salama.
If I did not succeed this year, this year is going to be a new year.
Anza kutangaza Yesu Kristo akusaidie.
Start telling God. Start telling God.
Uamini kuliko vile uliamini mwaka jana, ukatenda ile mambo ambayo hukutenda mwaka jana.
Believe like you did not believe last year. And do that you did not do last year in Jesus'
Katika jina la Yesu Kristo, inawezekana, inawezekana, inawezekana kwa yote anayeamini. Oh Baba, ninakutukuza. Baba, ninakuinua. Baba, nasema ni wewe, hakuna Mungu kama na wewe, hakuna atakayefananishwa nawe. Utukufu ni wako, mamlaka ni yako, rehema ni yako, fadhili ni yako. Baba, uinuliwe. Baba, unitie nguvu. Mweleze Yesu akusaidie, mweleze Yesu nisaidie, niwe mtu wa kuomba, mtu wa kuamini, mtu wa kuwa na wakati wa kuweza kukaa nikitulia. Yesu nisaidie, niende kiwango kingine, nione mpaka wingu ya ine, niende kule ndani kabisa, nizame kilindini, kama vile ulivyoeleza Petro ya kwamba tupa nyavu yako chini nizame. Alelekalaboye, mfalme wa ajabu. Baba, ninakushukuru. Petro alipotupa nyavu yake chini, Baba Mtakatifu alipata samaki wengi. Hata mimi Bwana unisaidie, nizame sana, nizame Yesu Kristo, nikuone tena zaidi katika maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Utawala ni wako Bwana, mamlaka ni yako, rehema ni yako. Yesu ninakuhitaji, Yesu nakuhitaji, nakuhitaji mfalme wa ajabu, nakuhitaji Mungu wa mamlaka yote, nakuhitaji mwenye baraka yote. Nitie nguvu katika safari hii, nitie nguvu Yesu Kristo, nitie nguvu niweze kukuamini wewe Yesu Kristo, nikuamini zaidi na zaidi, nikupende kalabo, mfalme wa ajabu.
Bila wewe Yesu siwezi, bila wewe Yesu mimi siwezi.
Ninakuhitaji mtawala, ninakutukuza mfalme. Wewe ni Bwana mabwana, ninakutukuza Mtakatifu watakatifu wote. Tenda mema Bwana, onekane mfalme wa ajabu.
Oh, bila uwezo wako mimi siwezi, bila
Siwezi bila wewe Yesu, mimi siwezi,
wewe Yesu mimi siwezi. Oh, bila uwezo wako mimi siwezi, bila wewe Yesu mimi
siwezi mimi Ainue mkono wake wa kuume aseme maneno atakayosema.
I want everybody to lift up their hand and say the words that I'm saying.
Sema, Bwana Yesu, unisaidie nikuamini kabisa mwaka hii.
Say, Jesus Christ. Kabisa katika
Nisaidie niende mbali sana.
niende mbali sana.
Unipeleke mbali kuliko wanadamu wengine.
Kuliko wanadamu
Nipe wakati wa kutafakaria neno lako.
wakati wa kutafakari neno lako.
Niwe wakati na Roho Mtakatifu. Niwe na wakati wa kusoma neno lako ili unifundishe mambo mapya katika maisha yangu. Yesu nisaidie. Nakataa kutosheka kama vile niko, nataka nipate mambo makubwa, mambo makubwa, mambo makubwa ambao wengine hawajawahi kuipata.
Mambo makubwa, mambo makubwa ambayo wengine hawajawahi kupata.
Asante katika jina la Yesu Kristo.
Asante katika jina la Yesu.
Mweleze Bwana asante. Mweleze Yesu asante. Anza kumtukuza, anza kumtukuza, libariki jina lake. Mweleze ni wewe tu, hakuna mwingine kama na wewe, hakuna atakayefananishwa nawe. Ni wewe ninakutukuza, ni wewe ninakuamini. Tenda mambo makubwa, milima iliyokuwa mbele yao, matatizo ndoa, vikwazo ndoa, kilio ndoa. Yesu mweleze mambo mabaya yaondolewe, akupatie amani, akupatie furaha, akuzidi kukuelekeza katika mambo mapya. Asante kwa kuwa unaenda kutenda, asante kwa kuwa unaenda kuonekana. Baba, katika Yesu Kristo, acha tuombe pamoja. Baba, pokea sifa zetu na shukrani. Kuna mtu ambaye anakuamini wewe Yesu siku ya leo, na anaamini ya kwamba mwaka utakuwa ni mwaka wa ajabu, mwaka ambao hatasahau tena ile mambo utaenda kutenda. Wewe ambao ulisema hata kama mlango mmoja unafungwa, mlango mwingine unafunguliwa. Asante kwa ajili ya wapendwa ambao wanaamini siku ya leo. Baba, wafungulie milango ya baraka, milango ya mafanikio, milango ya kuinuliwa. Kama vile tai huona mbali, wafanye waweze kuona mbali. Kama vile tai hukimbia mbio, na wafanye waende mbio kuliko hata tai. Katika jina la Yesu Kristo, mambo yao ikawe salama, mwaka upate kuwa baraka na mafanikio, na mambo makubwa yakatendeke juu ya maisha yao. Na wabarikisha wote kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Bwana wabariki sana.